Ustawi wa wananchi ni moja ya lengo kuu la serikali kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza B. Kutokana na jukumu hilo, serikali hutenga fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi hiyo ni kama vile ujenzi wa barabara, madaraja, maji safi na salama, vituo vya afya, madarasa na kadhalika. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele iliyopo mkoani Katavi ni mashuhuda wa namna ambavyo serikali yao imetekeleza jukumu hili la kikatiba, yaani ustawi wa wananchi.
Mimi naitwa Teresia Alois Rafai, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Halmashauri ya Mlele iko ni moja kati ya halmashauri zilizoko mkoa wa Katavi ambazo ni halmashauri tano. Kwa hiyo mojawapo ni halmashauri ya Mlele na ilitangazwa kuwa halmashauri katika gazeti la serikali tarehe 23 mwezi wa 11 2012 ambayo ndio halmashauri ilianzishwa. Shughuli za kiuchumi kubwa ni shughuli ya kilimo, lakini tuna shughuli ya ufugaji wa nyuki na tuna shughuli za ufugaji wa mifugo mbalimbali kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Katika mwaka wa fedha 21/22 kwanza tuliidhinishiwa bajeti ya bilioni 13, ambapo kati ya hizo bilioni 7 imeweza kutekeleza miradi 40 ya maendeleo, ikiwa ni miradi ya elimu, ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa, maabara, lakini pia miradi ya afya kwenye ujenzi wa hospitali, lakini vituo vya afya pamoja na zahanati. Na kwa upande wa madarasa kuna madarasa ya elimu msingi na madarasa ya elimu sekondari. Vyanzo vikiwa ni kutoka serikali kuu, Uviko 19, lakini pia wahisani mbalimbali ambao wameweza kufadhili miradi hiyo. Miradi inaibuliwa, kuna aina mbalimbali za uibuaji wa miradi. Kwa mfano, halmashauri ya Mlele kwa 100% tunashirikisha wananchi. Kwa mfano, miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, miradi ya ujenzi wa zahanati, pamoja ni matakwa ya kimiongozo ya serikali, lakini kwenye swala zima la kuibua vipaumbele wanaibua wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Ile miutasari inawasilishwa katika kamati ya maendeleo ya kata ambayo inajumuisha wenye viti wa vijiji wote, wanasoma ile miutasari inayotoka vijijini, wanaangalia vipaumbele na muhtasari wa makubaliano ambayo yamefanyika katika kikao cha kamati ya maendeleo ya kata inawasilishwa ofisi ya mkurugenzi kupitia idara zake za mipango, utumishi, maendeleo ya jamii na kadhalika. Wote kwa pamoja tunapitia katika kikao cha wakuu wa idara, tunawasilisha kwenye vikao mbalimbali vya baraza vya waheshimiwa madiwani, na baadaye tunawasilisha kwenye mamlaka za juu kwa ajili ya kupata idhini ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo ndio tunafuata huo mchakato. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo tunapata maelekezo kutoka serikali kuu ambayo tunaona kabisa ni ya muhimu, ni lazima iwepo, kwa mfano hospitali ya wilaya, vituo vya afya na kadhalika. Tuna miradi katika sekta ya afya, tumepokea fedha nyingi. Kwa mfano, tuna kituo cha afya Inyonga B kimepata fedha milioni 400 kwa bajeti ya mwaka jana wa fedha 2021/22, ambapo tumeweza kujenga majengo manne. Kwa awali majengo yalikuwa yako ni yale ya zamani, hayakidhi haja. Ukizingatia halmashauri ya Mlele inakuwa kwa kasi, idadi ya watu ni kubwa, wanaoingia wageni na wanaozaliana pia. Kwa hiyo kile kituo cha afya kilielemewa, tukaona bora tuombe fedha zingine ili tuongezewe majengo na majengo yawe bora. Halmashauri ya Mlele tunatekeleza miradi kwa umoja, kwa maana ya wakuu wa idara, kamati mbalimbali za jamii zilizoko kwenye jamii huko, lakini kila mmoja anahakikisha kwamba anashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi. Ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ufadhili wa mradi wa SEQUIP ambao tulipata milioni 470.
Huo mradi pia tulipokea fedha na tumetekeleza kupitia kamati mbalimbali ambazo zimesaidia katika usimamizi ngazi ya jamii, lakini ngazi ya kata, lakini wakuu wa idara pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa umoja wetu tumeweza kuwasimamia mafundi na kuhakikisha kwamba miradi yetu iko katika ubora. Kwa halmashauri ya Mlele kwa kweli nipende tu kutoa shukrani zangu kwa wananchi kwa sababu wanajitoa kwa 100% katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi. Kuanzia fedha zinapopatikana, ninaandika barua kwa mtendaji wa kijiji kumjulisha kwamba kijiji chake kimepata fedha kwa ajili ya ujenzi kwa mfano wa kituo cha afya au kwa ajili ya ujenzi labda wa shule, I mean madarasa. Pale anaitisha mkutano wa hadhara, anawajulisha wananchi, na kama kuna kuwa na nguvu kazi ambazo zinahitajika pale, basi wananchi wanashirikishwa kwenye mikutano ya hadhara, miutasari inaandikwa, ile miutasari inaipata, lakini wakati huo huo namjulisha afisa maendeleo ya jamii pamoja na afisa ustawi wa jamii waweze kushiriki kikamilifu katika kuhamasisha wananchi kuchangia nguvu kazi. Kama halmashauri ya Mlele tumebahatika kujengewa barabara ya lami ya Tabora Mpanda ambayo ni lami ya kiwango cha juu. Sasa hazina tuliomba kwa barua kupitia mradi wa barabara, tulipata nyumba zile ambazo walikuwa wanaishi washauri wa mradi wa ujenzi wa barabara, nyumba 13 ambazo zimesaidia. Sasa tumeona watumishi wa afya ambao wanahudumia hospitali ya wilaya waweze kuishi katika nyumba hizo. Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora za afya, tuna mradi wetu ambao imetusaidia kwa kiasi kikubwa kama halmashauri, pamoja na kupata ushuru na kodi mbalimbali kutokana na ule ujenzi wa barabara ambao umeinua kipato cha wanamlele, lakini pia tumebahatika kupata hizi nyumba 14 ambazo tumepatiwa na hazina, Wizara ya Fedha, baada ya kukabidhi mradi huu kutoka TANROADS. Na baada ya kupata nyumba hizi zitasaidia sana watumishi wa idara ya afya ambao watafanya kazi katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo maeneo mengi nyumba za watumishi imekuwa ni changamoto, lakini kwa halmashauri ya Mlele kupitia mradi huu ambao umekamilika wa barabara ya lami kutoka Mpanda Tabora umetusaidia, tumeweza kupata hizi nyumba ambazo mnaziona. Kwa kweli kwetu ni faraja na furaha pale ambapo watumishi watahamia na hospitali itaanza kufanya kazi kwa wakati, inasaidia utoaji wa huduma kwa wananchi kuwa rahisi zaidi, kwa sababu mtumishi atatoka hapa, atatembea hatua kadhaa, atafika hospitali kwenda kutoa huduma, tofauti na ambapo wangeweza kuwa wako maeneo ya mbali ya mjini kama Inyonga. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 10 au wa 11 watumishi wa afya ambao wanafanya kazi hospitali ya wilaya watahamia hapa. Kuna umeme, kuna maji ya uhakika na nyumba ni bora kama mnavyoziona. Hiki ni kituo cha afya ambacho ni cha muda mrefu, lakini tunashukuru serikali kuu imeongeza fedha milioni 400 kwa ajili ya kuongeza majengo kwa ajili ya kutolea huduma katika kituo cha afya Inyonga B ambacho kinasaidia wananchi walio maeneo ya karibu na Inyonga kuweza kupata huduma. Lakini pia tuna majengo mengine ya zamani ambayo yanaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo hapa huduma itaboreka na wingi wa watu wanaopata huduma pia watakuwa wengi sana.
Naitwa Saja Kiria, miaka 50, napatikanika pande za Inyonga, wilaya ya Mlele. Naishi Kalovya. Huduma ya hapa asilimia kubwa kinachokuwa kinatutatanisha ni huduma ya afya. Huduma ya afya kina mama asilimia kubwa ni changamoto, kwenda kujifungua ndio nakuta ni tatizo kubwa. Ila nashukuru sana hii hapo hospitali hapo ya wilaya kubwa itapokuwa imefunguliwa kidogo, at least tutapata fursa nyingi za za kupata huduma za kina mama.
Kwa jina mimi naitwa Bernard Mikaeli, ni mkazi wa wilaya ya Mlele, Inyonga, kijiji cha Basigo. Napenda kuzungumzia juu ya huduma za afya. Huduma za afya zimeboreshwa katika wastani wake, sababu kipindi cha nyuma huko wakina mama walikuwa wanapata shida sana. Akipata ujauzito kwenda kujifungua mpaka aletwe Inyonga kutoka vijijini. Lakini kwa sasa hivi wakina mama wanapata huduma bora akiwa pale pale mazingira anapoishi. Pamoja na kuboresha huduma za afya, taiomba serikali iendelee kuboresha katika watoa huduma, hasa ni wauguzi, madaktari, manesi.
Kwa jina naitwa Dr. Tadeus Makwanda, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Halmashauri ya wilaya ya Mlele ina vituo 11. Kati ya hivyo vya serikali viko 10 ambavyo vinafanya kazi na kituo cha binafsi ni kimoja ambayo ni zahanati. Zahanati ziko 7, vituo vya afya vitatu na hospitali ya wilaya moja. Hapa tulipo ni kituo cha afya Inyonga B. Kituo hiki kwa mwaka wa fedha huu tunaoenda nao kimepokea jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa majengo manne ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje, maabara pamoja na jengo la mionzi na mwisho ni jengo la baba, mama na mtoto. Kwa hiyo nafasi itakuwa kubwa ya kutoa huduma. Kwa maana hiyo watumishi watakuwa wana nafasi kubwa ya kuhudumia kila aina ya changamoto ambayo itajitokeza, ikiwa ni wagonjwa wa dharura, wagonjwa wa kawaida pamoja na wagonjwa ambao wanatakiwa kwenda kulazwa. Lakini pia tumeongeza maabara ambayo itatusaidia kupata vipimo vya aina mbalimbali. Manake mwanzo tulikuwa na maabara lakini haikuwa nzuri sana kama hii ambayo mnaiona hapa mbele yenu, ambayo sasa itapima vipimo vyote. Kwa idara ya afya, rushwa tunaendelea kuipinga, kwanza kwa kutumia mifumo rasmi ambayo wagonjwa wote wanaelekezwa lazima kabla hawajaondoka wapate risiti. Kwa namna hiyo inakuwa ngumu sana wao kuweza kudanganywa na mtumishi yoyote apewe rushwa ili aweze kuhudumiwa. Lakini pia kuna mabango ambayo inasema lipa hapa, lipa hapa, kwa maana ya alipe reception tu, hakuna sehemu nyingine ya kuweza kumpa mtu mwingine fedha ili aweze kuiweka mfukoni kwa maana ya kupewa rushwa. Kwa hiyo idara ya afya tumejipanga kuhakikisha kwamba rushwa ni adui wa haki na haikubaliki kabisa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Naitwa Injinia Maneno Magimi Makorongo, meneja wa TARURA wilaya Mlele. Hapa tulipo ni barabara ya kutoka Inyonga kwenda Nsenkwa, ambapo Inyonga maana yake inatokea makao makuu ya halmashauri, inaunganisha kata ya Nsenkwa. Ujenzi wa mradi huu ulianza mwezi Novemba mwaka 2021 na umekamilika mwezi Septemba mwaka 2022. Fedha za kugharamia mradi huu ziko katika aina mbili. Kwanza tuna fedha za mfuko wa jimbo ambayo ni taslimu milioni 500, lakini vile vile tuna fedha za tozo ya mafuta ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1. Kwa hiyo gharama za barabara hii yenye urefu wa kilomita 3.2 imegharimu shilingi bilioni 1.49. Kabla ya barabara hii kujengwa, maana yake ilikuwa ni barabara ya vumbi. Kwa hiyo wakati wa mvua kupitika kwake kulikuwa ni kugumu. Na sasa baada ya kukamilika, ina maana sasa barabara itatoa huduma kwa kipindi chote cha mwaka mzima, iwe kipindi cha jua au kipindi cha mvua. Na kwa sababu inaunganisha makao makuu ya wilaya kwenda kata nje ya halmashauri, maana yake tunatarajia wananchi kusafisha mazao yao kutoka sehemu za vijijini kuja eneo la mjini kwa ajili ya kupata masoko. TAKUKURU tunashirikiana nao vizuri. Kwa mfano, ndani ya halmashauri yetu tuna taarifa zetu za kila mwezi ambazo tunazipeleka kwenye kamati ya ulinzi na usalama na zinasomwa, lakini vile vile wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya wanatembelea miradi mara kwa mara, ambapo miongoni mwao ni afisa wa TAKUKURU wa wilaya. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri Na mradi huu afisa TAKUKURU wa wilaya anaufahamu vizuri tangu ulipoanza, wakati wa utekelezaji na hadi sasa mradi umekamilika.
Mpaka sasa sijapata kesi ya kusema sasa nimeichukulia kwa uzito kwamba sasa hapa kuna ubadhirifu uliofanyika. Tuna internal auditor, mkaguzi wa ndani. Mara nyingi ndio mkono wangu wa kushoto na mwanasheria ndio mkono wangu wa kulia. Mwanasheria na mkaguzi wa ndani kwa pamoja, kama kuna sehemu yoyote ambayo naona kabisa mbona huu mradi hausogei, na watuma wanakwenda kuangalia ni kitu gani kinafanyika pale ambacho labda hakina maadili. Wakiniletea ripoti, ile ripoti naifanyia kazi. Kwanza nitamuita msimamizi wa mradi, nitaenda nitaitisha kamati, nitatoa taarifa, mfano kamati ya management ya halmashauri kwa maana ya wakuu wa idara. Tutakaa na huyo mtu, tutamshauri, tutampa viashiria vyetu tunavyotaka kufika kwenye mradi tuvione, kwamba kama ni muda wa utekelezaji wa mradi tunamwambia kabisa tunahitaji, namwandikia barua kwamba labda nahitaji ndani ya mwezi mmoja labda kitu fulani kiwe kimekamilika, kwa ushauri wa wakuu wa idara. Kwa hiyo tunakuwa tunamsimamia anapoanza kutekeleza mradi. Kwa hiyo vile viashiria tunaanza kuvikemea mapema sana. Kwa hiyo unakuta au ukikuta kwamba labda mradi hauendi, muda huo huo unaangalia unambadilisha msimamizi, unakuta mambo yanaenda. Lakini kwa yale ambayo hayavumiliki tunashirikiana na TAKUKURU. Wakati mwingine unamwambia kirafiki tu kwamba bwana, naomba nisaidie kuangalia sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta anaenda kushauri zaidi, kwa sababu TAKUKURU haiko kwa ajili ya kumkamata mtu na nini peke yake, hapana. Lakini tuna ushauri, kuna taasisi ya kuzuia rushwa, kudhibiti na kufanyaje. Kwa hiyo mimi mara nyingi tuna ile collective responsibility au ule uwajibikaji wa pamoja, hata kufanya kazi na taasisi zingine pale inapobidi tunafanya. Mimi natoa wito kwa wananchi au watu ambao wanaelekea au wana viashiria vya kuhujumu miradi ya serikali kwamba sio jambo zuri, ni jambo la kukemea, kwa sababu natamani sana wataalamu, viongozi wetu, wanasiasa waweze kufurahi pale wanapoona kwamba labda mradi wa kituo cha afya umekamilika na kina mama wanapata huduma. Yani iwe ni furaha yao, wasiangalie zile maslahi binafsi. Lakini pia maafisa wanaohusika na masuala ya fedha, masuala ya manunuzi, ni kuwa tu waadilifu, kuwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na pale ambapo unaona kabisa hili jambo labda limekushinda, nenda kwenye kwa wataalamu wenzako, uliza ili uweze kufanikiwa. Lakini ukiwa uko na mawazo chanya, inasaidia sana pale ambapo wakati wa kutekeleza mradi unatekeleza kwa uaminifu na uadilifu. Wananchi wote wanatakiwa kushiriki aidha kuto kupokea rushwa au kutoa rushwa. Kila mmoja akiwa akisimama katika msimamo huo, basi rushwa itatokomea. Lakini kama akiwepo mtu ambaye anapokea rushwa na kuna mwingine anamshawishi kutoa rushwa au vyovyote, rushwa haiwezi kuisha. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi, nitoe rai kwa wanamlele, popote unaposikia kwamba kuna viashiria vya rushwa kama mwananchi, naomba utoe taarifa kwa mamlaka husika, aidha kwa mkurugenzi mwenyewe au kwenye mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa. Wao wana mbinu nyingi za kufahamu kwamba hii ilikuwa ni kiashiria cha rushwa au ubadhirifu au nini. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wananchi kutoa ushirikiano, kutoa taarifa, na kuna namba pia ambazo ukipiga unatoa taarifa, na taarifa zako pia ni siri ya taasisi husika, wala hutasikia popote, lakini itafanyiwa kazi. Namba hiyo ni 113. Ukisikia basi toa taarifa.
Naam, mtazamaji wa TAKUKURU TV, bila shaka umejionea mwenyewe namna serikali ilivyoboresha ustawi wa wananchi wa Mlele kupitia miradi ya maendeleo uliojionea. Matumaini ni kwamba kila mwananchi asimamie vyema miradi hii katika eneo lake ili kufikia lengo la serikali La ustawi wa wananchi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.